Uisikiapo sauti hii ya Simon Boniface Yapiyapi ni kiashiria cha mwendelezo wa riwaya iliyoandikwa naye George Iron Mosenya iitwayo Jitu, na hii ikiwa ni sehemu ya 14. Katika sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo mambo yanazidi kuvurugika. Simu iliyopigwa na Masindeke, pia ajulikanaye kama Jitu, inazua kizaazaa na kubadili kila aina ya mbinu iliyokwisha pangwa tayari na Badi. Jimmy hayupo tayari kuendelea kukaa pale na kusubiri. Sasa analazimisha, lazima aondoke iwe iwavyo. Sasa tuendelee na sehemu hii ya 14. Badi alinisihi walau nisubiri pambazuko ili niweze kuondoka katika mikono yake kwa mujibu wa watu waliomkabidhi yeye kusaidiana nami kuweza kulinasa Jitu. Laiti kama Badi angekuwa na lolote la kunieleza, angeweza kufanya wakati ninalisubiri pambazuko, lakini sasa hata yeye alikuwa katika pumbazo, hana lolote la kuniambia. Kwa kutumia simu yangu ya kiganjani, nilimpigia simu baba yangu na kumweleza kuwa awe tayari kukabiliana na Jitu. Nikamweleza wasifu wa lile Jitu kwa ufupi. Kisha nikapiga simu kwa mama yangu mdogo, mwanamama aliyetulea sisi baada ya mama yangu kuwa amefariki. Akafuata kaka na dada yangu kabla sijampigia simu mchumba wangu mjamzito ambaye tulikuwa tupo hatua za mwanzo kabisa za kuoana. Hawa walikuwa katika ile karatasi ambayo Badi hakuisoma, badala yake alinitaka niichane chane baada ya kuonekana haina maana tena. Mfululizo wa kupiga na kupokea simu ukalileta pambazuko. Nahitaji kuondoka. Sikuwa na mzaha na sikuwa tayari kuendeleza michezo ya karata na kete. Sikiza, wao walikuwa hawashukii watu wasiokuwa na makosa moja kwa moja dhidi yao. Hawakuwa wanaua kwa kujifurahisha, hawakuwa wanaua ili kumkomoa mtu, walikuwa wanaua kwa sababu maalum. Badi akazungumza nami. Akina nani? Sitaki hadithi Badi, sitaki kabisa. Kama ni hadithi zako, bora usilijibu swali hilo. Nikawahi kumwekea angalizo. Badi akatabasamu kisha akanijibu, jifunze kusikiliza hata yale ambayo haupo tayari kuyaamini. Ipo siku itakufaa mahali usipopatarajia. Akanisogelea na kumalizia, Willy Gamba, Joram Kiango na Ben Kamanyola hawakuwa wanaua ovyo ovyo. Akiua anayo sababu, na anayeuawa anaridhika kabisa kuwa ilikuwa ni haki yake kuuawa. Hao uliowapigia simu umejaribu kutazama kama ni watu sahihi wa kuwalinda? Sentensi yake ile ikaishia kwa kunifungulia mlango na kunitakia kila laheri. Mambo yakigeuka, usikimbilie polisi, hawatakuachia huru safari hii. Sauti ya Badi ilisikika nikiwa nimepiga hatua takriban 5 kuacha mlango wa nyumba yake. Begi langu lenye kompyuta pamoja na baadhi ya nguo zangu lilikuwa mgongoni. Sikugeuka, bali kwa sauti ya chini nilijisemea, mimi nimeamua kuwa tiga mumba. Yeye hakuwa na ujanja mwingi sana, lakini alichagua mbio tu. Aliamua kukimbia na sio kutulia sehemu moja. Acha nikimbie. Nilipungia mkono pikipiki baada ya hatua nyingine kadhaa, nikiwa mbali kabisa na nyumba ambayo nilikuwa ndani yake pamoja na Badi. Sikujua kama ni makazi yake ama la, wala sikujali. Wapi bosi? Akaniuliza akiwa amesimamisha chombo chake mbele yangu. Lakini upesi nilikuwa juu ile pikipiki ili kama Badi bado anaendelea kunitazama atambue kuwa nina mpango madhubuti kichwani kwangu. Sikuhitaji kuonekana kama mtu anayebabaika. Twende Kijitonyama, nilimwamuru akiwa tayari barabarani. Poa bosi, Kijitonyama sehemu gani? Wewe twende, nitakuelekeza, nikamjibu. Akakaa vyema katika pikipiki yake, tukatokomea. Jimmy jamani, mbona umepauka hivyo? Karibu kipenzi changu. Sauti mwanana ya kike ilinikaribisha. Alikuwa ni mwanamke aliyekuwa ameubeba ujauzito wangu, na tulikuwa tumekubaliana kuwa baada ya kujifungua basi ikiwezekana tuhalalishe na kubariki ndoa. Nilimkumbatia na amani kiasi ikachukua nafasi yake katika mtima wangu. Ulikuwa uchaguzi sahihi kabisa kwenda nyumbani kwa Johari. Alikuwa mwanamke mwenye muonekano wa kisasa, Lakini hakuwa na mambo mengi sana ya kutangaza ulimbukeni wa wanawake wa kisasa. Ni mtulivu na aliyejiandaa kuwa mama mapema hata kabla ya ujauzito. Hakurejea tena swali lake la nini kimeisibu, badala yake akigeuka kuwa mama dhidi ya mtoto wake. Ushawahi kuwa mtoto, ndugu msikilizaji? Yaliyokutokea utotoni katika mikono ya mama yako ndio hayo niliyotendewa mimi na mwanamke huyu Johari. Nilijisikia nimetua mizigo mingi sana. Baada ya kupata kifungua kinywa na kuogeshwa tena kwa mara ya pili, niliweza kumsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kinajiri. Polisi walifika hapa na wafanyakazi wenzako wakaniuliza maswali mengi sana, lakini hawakuwahi kurudi tena. Na yeye alikuwa anataka kunishirikisha. Jamani, sasa wewe hapo unahusika nini eh? Wanakuja wako kwa nini? Ni mimi yule yule wa kulalamika. Waliamini fika kuwa ni aidha nimekuficha ama ninafahamu wewe ulipo, ama la umenisimulia juu ya kifo cha Joan. Alinieleza kwa utulivu mkubwa sana kiasi cha kuniondosha katika hofu. Sasa hilo jitu sijui Masindeke, Mungu wangu, linataka kitu gani? Linataka nini? Aliuliza kwa sauti yenye kitetemeshi chenye dalili ya hofu ya wastani. Yaani Jo linarusha mafumbo tu. Mimi nimeamua liwalo na liwe bwana. Nimechagua kuja hapa ili kukulinda ikiwa litajaribu kukaribia. Kwa hiyo usije ukatoka nje bila sababu za msingi. Oho, mtaenda misokoni, dukani, wewe utakaa ndani na utafunga mlango muda wote. Nikiwa nakuja mlangoni, nitakuwa nagonga hivi mara 4, alafu najikoholesha. Hapo sasa ndio utajua ni mimi. Na kuomba sana usije ukafanya makosa ya kuuliza mtu yeye ni nani mpaka kipindi hiki cha mpito kimalizike. Nilijitahidi kuzungumza lile ambalo bongo wangu uliweza kufikiria kwa wakati ule. Kwani wewe unataka kwenda wapi mpenzi? Sasa anayo hofu bayana. Mimi siendi popote. Namaanisha nitakapokuwa naenda dukani au sokoni, wewe funga mlango kikamilifu mpaka nigonge mara 4. Hapo sawa. Usiniache tafadhali Jimmy. Usiniache. Natamani sana kukuzalia. Nimehangaika sana kupata ujauzito. Nadhani wajua. Nakuomba sana Jimmy. Nakuomba mno. Mambo ya wanawake inapokuja hofu yakaanzia hapo. Anasisitiza kiasi kwamba mimi mwenyewe naanza kuogopa upya. Tu chumbani. Nikabadilisha upepo wa mazungumzo. Yakafuata masaa 48 ya utulivu wa kipekee. Ninakula na ninalala vyema pasi na kupokea barua pepe kutoka kwa Jitu wala taarifa yoyote ya msiba. Wale ndugu ndio wapa tahadhari walichukua kweli kweli hiyo tahadhari. Na mimi nilikuwa nimemlinda mama Kijacho kwa ukaribu mkubwa. Humndani pana kila kitu. Usije ukapata kishawishi chochote cha kukutoa nje Jo. Nitarejea baada ya kama siku mbili hivi. Siku ninamuaga niliweka angalizo juu ya usalama wake. Nikambusu na kutoka nje, hii ikiwa ni majira ya saa 4 usiku. Sikutaka walau jirani yeyote atambue kuwa nimeondoka. Nilifika majira ya jioni, lakini pakiwa na mwanga wa kutosha kabisa. Jua lilikuwa bado halijafungasha virago vyake na kukimbilia nchi nyinginezo. Kukanyaga mchanga wa ardhi ile kukanifanya nikakumbuka ule usiku wa kuikanyaga ardhi ile na kisha kukutana na jitu ambalo hadi sasa linaniandama. Sikuhitaji kuchukua usafiri wa aina yoyote ile. Nilikuwa nao wenyeji wa kutosha katika ardhi ile, hususan pakiwa na mwanga mkubwa. Macho yangu yalikuwa yanatazama huku na kule, huenda nikakutanisha macho yangu na jitu, ambapo nilijiwekea ahadi kuwa ikitokea mkutaniko huo, basi kwa udi na uvumba nitakabiliana na jitu lile, na ikiwezekana basi mmoja kati yetu apoteze maisha ili huu mchezo umalizike. Kama ni maongezi tulishayafanya sana, na mshindi akibaki kuwa yeye tu jitu na mimi nikiwa mchuma maumivu. Safari yangu hii nilihitaji kuzungumza kwa kina na mjomba Matias juu ya hayati shangazi yangu, na pia nimuulize mambo kadha wa kadha juu ya huyo Masindeke na Maria wake. Kumpata Maria kungeniwezesha kumuuliza maswali hadi nikawajua ndugu zangu wote ambao wanahusika katika orodha ya Masindeke, pia anajulikana kama Jitu. Mjomba wangu hakuwepo nyumbani wakati ule. Mkewe na watoto wake wakanipokea kwa upendo mkubwa, watoto wakiwa hawajui lolote, ila mke akitambua kinachoendelea akanipa pole na kunieleza kuwa ile ni mitihani tu. Mwanangu, hapo upo katika kikombe cha majaribu.
Usiache kumtaja Mungu kila mara, ni yeye atakayekupigania. Usipigane hii vita we mwenyewe. Ukishamkabidhi yeye, wala hata hautakuwa na haja ya kuwa na hofu. Lini ulisikia Mungu anashindwa vita? Lini? Niambie hapa, ni Mungu wa nani aliyewahi kushindwa vita? Akaweka pumziko, anaangaza huku na kule, akamwona mtoto mmoja akamuita. Kaniletea Biblia yangu pale kwenye kigoda. Nikabaki kuwa mpole na msikivu. Mwanamama yule aliyezama moja kwa moja katika imani ya kilokole akaanza kunisomea vifungu mbalimbali katika Biblia, kisha akanisimamisha aweze kuniombea vile vile kama wafanyavyo wenzake siku zote. Mimi nikachagua kuwa nasema amina, amina, amina. Hilo mnaloliita jitu ni kibaraka wa shetani tu. Ninyi mnavolionyesha hofu ya waziwazi, linapeleka taarifa kwa shetani huko, linamwambia wanadamu wanakuogopa sana. Na hapo hapo nikwambie Jimmy, shetani naye anaangalia sehemu za kutuma hilo jitu lake. Anajua kabisa akilituma kwa mtu shupavu kama mimi litapasuka vipande vipande hata visiweze kukusanyika. Anatulia, anacheka kidogo, anafunua kutafuta kipengele kingine katika Biblia. Shangazi, mi ngoja sasa nikabadili walau nguo, si unaona vumbi ilivyonikolea? Nikajitafutia sababu za kumkimbia. Sijui kama ni imani yangu ilikuwa haba ama ni vile nilikuwa natambua kuwa jitu sio mzimu wala kibaraka wa shetani, bali ni mtu anaitwa Masindeke Josia akiwa na akili zake timamu, yupo katika kulipa kisasi. Nilitamani kumuuliza mke wa mjomba, hivi mashetani nayo huwa yanatumia barua pepe? Hajalijua jitu huyo. Nilijisemea nikiwa chumbani na badili nguo, na kwa mbali nikamsikia mjomba Matias akiongea na mbwa wake kama ilivyo kawaida. Nilipomaliza kubadili nguo nikatoka nje, nikiwa natambua bayana kuwa mjomba si muumini wa masuala ya kilokole, japokuwa hamzuii mkewe na wala hajawahi kumkaripia kwa kuamini hilo. Nikatoka na kuchagua kuambatana naye tuweze kuzungumza. Nikamwona kwa mbali akiwa amesimama na mtu mwingine anazungumza, mbwa nazo zikiwa zimewazunguka kwa utulivu, ni kama waliokuwa wanajadiliana jambo linalohitaji utulivu na umakini. Nikarejea ndani, nikaketi katika kitanda nikiwapa nafasi waweze kumaliza mazungumzo yao ili nitoke kwa ajili ya kumsalimia. Mjomba, mjomba, unajifungia sana mjomba, njoo nje. Nikaisikia sauti ya mjomba Matias ikiniita. Nikatambua ameelezwa tayari kuwa nipo ndani. Sikujali tena kuhusu kile kikao chao ambacho kwa kinaendelea. Nikatoka nje hatua kwa hatua, nikaelekea kule alipokuwa amesimama. Shikamoo mjomba. Marahaba, umekonda kweli kweli, pole sana. Alinikumbatia kwa nguvu kisha akaniachia na kubaki kunitazama. Ujue nimekusikia wakati unafika bwana, unasema na mbwa wako. Nikatoka nikakuona wazungumza na mtu, nikasema acha amalize kwanza bwana, maana ya kwetu sisi mengi. Sikutaka kujadili kuhusu mwili wangu, nikabadili mada. Jimmy Elkaeli Sumo. Mara sauti ikaita kutokea nyuma yangu. Mjomba akatoa tabasamu huku akitazama nyuma yangu ambapo sauti inatokea. Nami nikageuka kumtambua aliyekuwa ananiita. Utumbo ukarukaruka tumboni na kusababisha tumbo liungurume. Miguu ikaingiwa ganzi, lakini ikastahimili kuendelea kuniacha nimesimama wima. Namgeukia mjomba, yeye bado anatabasamu. Siwezi kupiga hatua walau moja mbele, konalo limekauka kupindukia. Ni kipi tena ambacho kinamsibu Jimmy akiwa kijijini kwa mjomba Matias? Na kwa nini mjomba yeye anatabasamu angali hofu imemtwaa Jimmy? Tafadhali ungana nasi tena katika mfululizo wa riwaya hii itwayo Jitu iliyoandikwa naye George Ian Mosenya, na katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. 0655 72 73 25 ndio nambari zetu za mawasiliano. Asante.